Jamii ya pwani na wadau wakiwa na ufahamu wa kutosha juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi katika bahari na maisha ya wakazi wa pwani, Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Bahari
Hi. Hi, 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 hello, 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 hello.
kuanzisha mradi wao wa utafiti wa miaka 4.
Ehe, nawasubiri kwanza muingie maana mmenisubiria nikasema saa 4:15 hivi, ngoja kwanza. Ehe, hi Betty, hi Fragrance Fusion, Boston Hena, Boston Hena, Marekani hujalala dada yangu, au masaa yanaendana from Dar es Salaam to Boston. Mama Triple H, yes, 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 yes. Jamani, kwanza niko hapa kuwa na positivity, positive energy only na sio kitu kingine. Kama kuna mtu umekuja hapa ukitaka sijui unadhani ninagombana na mtu, sina ugomvi na mtu yoyote. Niko hapa kuweka vitu tu sawa ambavyo vinaendelea kwenye biashara ya mitandao. We all do business, okay? Sina kugombana na mtu, sina sijui kitu gani gani. Kwa hiyo naomba ukija hapa kidogo uwe polite. Usije ukataka tuchambane, sijui ukataka nini. Mimi siko kwa ajili hiyo. Yeah. Niko hapa kutaka kuweka mambo sawa tu as a cosmetics expert kwenye game. Niko kwenye game muda mrefu sana na vipodozi. Najua kitu ambacho naenda kukiongea. Kwa hiyo, hiyo nimetoa tu introduction. Ninachokiweka hapa sasa hivi naenda kuzima comment. Naenda kuzima comment ili baadaye ndo tuongee vizuri. Nazima comment, baadaye nitaziwasha. Hello Direct, ukimaliza mada naomba direction, utu direct tunahitaji kitchen cabinet zako sawa. Haya. Tajiri ya chambani. Kwa utajiri gani dada yangu? Hi Grow Milk Products. Hi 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 hi. Haya, ingieni kwanza. Ingieni kwanza. Ingieni kwanza. Mimi nataka niwape fact of vipodozi. Fact. Sawa, sio kubishana. Fact, sio kugombana. Masoko, price tag, tunauzaje? Kwa nini tunauza hivyo? Kwa nini uuze ili utengeneze faida? Umenielewa eh? Something like that. Okay. Nazima comment sasa, nazima comment. Hi Gema, wakala wangu wa Gema, wakala wangu wa wapi? Songea. Hi Lulu Hair, my sister, kiboko ya nywele kabisa. Enjo Tunu, wakala wangu wa Kimara, is it? Okay. Ingieni kwanza, ingieni, ingieni. Hi Zanil. Okay. Kweli watu leo mmechelewa kulala leo. Okay. Ngoja kwanza nizime comment, turn off the comment. Hello Shamsa Boutique. Mama Shamsa yuko Uturuki anatuletea vitu OG. OG. Miss Shopa, wakala wangu wa Morogoro. Tina, wakala wangu wa Songea. Mawakala jamani, mmekuja kumwangalia bosi wenu. Okay. Ngoja nizime comment zitaniinterfere. Ngoja. Hapa kwenye comment unazimaje? Turn off commenting, turn off. Okay. Mimi ni mtu ambaye nauza vipodozi muda mrefu kidogo. Nimeanza kuuza vipodozi toka 2012 kwa udogo. Kwa ukubwa nimeanza kuuza 2018. Nilianza kuuza American Dream. Nimekuwa nikijifunza kuhusu products, nimekuwa nikijifunza different skincare routine, nimekuwa nina wateja wengi sana wa brand yangu ya La Vista. Lakini sintofahamu niliyoiona kwenye mtandao ni kwamba kuongea kwamba watu wengine wanauza bidhaa feki, watu wengine wanauza original. Sawa? Watu wengine wanauza bei hii, wengine wanauza bei hii. Okay? Mimi nataka kwanza niongee kitu kimoja. Mimi kwa mfano hizi ni baadhi ya product nimeziweka hapa tu. Mimi ni mtu ambaye nina product nyingi sana. Watu wamekuja wakasema acha wivu, acha nini, sijui unamuongelea nani. I don't depend on one product, my dear. Nina product nyingi. Nina product zaidi. Hizi tu ni kwa mfano. Hii ni yoni ya wanawake. Mfano tu nataka niwaambie ni moja. Sawa. Hii ni coconut oil. Mbili. Umeiona eh? Hii naitengeneza hapa hapa Tanzania, cold pressed, naikamua. Twende. Hii ni ya sugu, Knuckles gel tatu. Yaani nina products za kutosha kwanza. Kwa hiyo kumuonea wivu mtu, keep that Garbage in the dustbin. Okay? Nina body cream. 4. Nina face plus 5. Nina nani hiyo scrub, coffee scrub 6. Nina serum ya kuchanganya 7. Nina vitamin C 8. Nina green mask 9. Nina sijui what remover 10. Sijaichukua ile mpya body butter iko pale. Nina body butter 11. Nina sabuni. Hii sabuni ambayo ndo imetrendi inaitwa Koji Soap. Sijui Koji Soap ambayo ndo watu wameniambia sasa Resty, kwa nini usiongee ukaongea kidogo? Koji Soap, hii sabuni yangu ina upande wa koji na ina upande wa glutathione. So it's more way better, okay? Namba sasa na hiyo chai nyingine. Nimeona nichukue na chai kabisa, it's a tea time. Jamani, naomba niwaweke sawa kitu kimoja. Kwenye product fake na original, mtu hawezi kuleta product fake kama product haija trendi. Kama product haija trendi. Yaani hakuna maana yoyote ya kwenda kutoa product copy. Sisemi kama hakuna copy, zipo lakini ni chache sana. Mtu hawezi kwenda kutoa product copy kabla haija trend. Ili mpe faida gani? I may ask that. Ili mpe faida gani? Okay? Yaani ukimwona kama product inaitwa American Dream au product inaitwa product fulani au product mpaka iende kutolewa fake ni imetrend. Imetrend vipi? Imeshika kwenye soko. Everybody is selling it, everybody is talking about it. Sawa, ndio mtu ataenda kutoa fake. Twende kwenye swala la fake. Huwezi kwenda kutoa fake au copy kama una pesa. It's totally uongo. Hauwezi kwenda kutoa fake kama una pesa, kwa sababu unavyoenda kufanya inaitwa imitation of the product, to imitate the product. Unavyoenda kufanya imitation of the product, kumbuka unaenda kumharibia mtu biashara yake. In that case, kama unaenda kutoa fake, ni lazima uende ukatoleshe nyingi kwanza. Sawa, uende kwenye kiwanda ambacho kitaenda kitafanya copy ya hiyo product kwenye kila kitu. Mfano, American Dream ilitolewaga copy. Why? Ili trend kwenye soko. Sawa, ilionekana kila mtu anaitaka American Dream, na American Dream ilikuwa inazalishwa Uingereza. Mtu anaona aende akanunue Uingereza by pounds, aipakize kwenye ndege, ailete, ni gharama kubwa sana. Umenielewa? Kwa hiyo here being said, ni mtu lazima ataenda China, ataenda kufanya imitation, ataenda Dubai, ataenda kufanya imitation of the products. Lakini kama product imepoa, okay, ngoja ni explain hiyo ambayo mmeitaja sana kwenye comment. Nasema sijui tuna wivu, tuna ni wivu wa nini?
Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night.
Tanzania kuna watu wangapi? You cannot rely on one customers au ukategemea wateja wale wale. Kuna wateja wapya, kuna nini? Kwanza wateja, naomba nitumie neno moja baya, I'm sorry to say this. Wateja wa vipodozi ni malaya. I'm sorry, I will explain it. Malaya. Kwa nini? Mteja wa kipodozi atakitumia hiki, hana consistency, baada ya muda atasema no, ngozi yangu haing'ai tena, amemwona rafiki yake, ataenda atachukua nyingine. Atatoka hapo ataenda nini? Ndani ya miezi mitatu atatumia product tofauti tofauti 6, 7, 8. Wateja wengi wa Dar es Salaam wako hivyo. To stay consistent in one product ni uongo. Ni wengi wao wana tanga tanga huku kule, huku kule. Ndio maana nimetumia neno malaya, sio kwa ubaya. Sawa, sio kwa ubaya. Wanatangatanga, hawatumii product moja kwa muda mrefu. Okay? Sasa haiwezekani leo hii mtu kaenda kuita product za watu wengine kwanza fake. Sawa? Yaani sio rahisi kutoa product fake kama una pesa. Kuna matajiri pale Kariakoo wa Hindi. Sawa? Wakati American Dream na trend, na from my experience walienda kushusha mzigo wa container 3 za American Dream. Mimi Resty ni nani? Na wakashusha na bei from 45,000 waliokuwa wanauza wakawa wanauza 25,000. Sawa? Utabishana nao nini? Wameenda wametarget low prices, wameenda kufanya imitation of cocoa butter, wameenda wameshusha bei. Sawa? Hapo ni mtu mwenye pesa ndo anaweza kukuweka vitu fake. So stop calling people kwamba wanaingiza vitu fake. Huo ni uongo. Twende kwenye price tag, ndio inayowazuzua watu wengi especially ambao tuko mitandaoni. Price itaendana na wewe ulivyonunua. Sasa nikuulize, kwa mfano, Muhindi aende akatoleshe American Dream, a good example. Akafikize container. Yeye anavyoenda kutarget quantity kubwa ataweka low price. Kumbuka yeye ametaka mzigo wake utembee na apate faida ndogo kwa ukubwa. Sawa, profit margin ndogo lakini kwa ukubwa, si ndio?
Lakini mimi RESTY Bura ambaye nimenunua Uingereza American Dream nikaipakiza, nimetolea mfano wa American Dream kwa sababu imesha kufanyiwa imitation na ipo kwenye soko, yani ambayo ni ya uongo. Akaenda nikaleta hapa nikapakiza kwa means of transport. Means of transport, ukitaka kutoa product Uingereza ni lazima upakize kwenye ndege. Itapimwa by kg, kilo. Itapimwa kilo, itaingia. Sawa. Sasa product ikiingia kutoka Uingereza, sawa, ukaileta imepakizwa kwenye ndege, huwezi kuja kuuza 25,000 ambayo yule mwenzako amesha kudistract kwenye soko. Do you understand? Huwezi kuuza hiyo bei. Utauza bei yako ndio pale utakapoonekana anauza vitu bei. Umenunua shingapi? Jamani, wafanyabiashara wengi wanafeli. Biashara nyingi zinaanguka kutokana na nini? Unatakiwa ulipe kodi ya duka. Unatakiwa uangalie daily basis ya mfanyakazi. Wafanyakazi unao wangapi? Unawalipaje nauli? Unaendaje je, unawalisha chakula? Unajua unawapa hela chakula? Je, unawapa hela ya nauli? Sawa. Running.